Thank you so much. I'm called James Njoroge. Mimi ni mwanachungwa wa ODM na mimi ni mkaji wa Karatina. Kuna kitu nataka kusema na iza no italeta discussion mingi sana. Kuna threat tumepata kama sisi watu wa ODM kwamba kuna tumekuwa tuko na union na UDA na tulikuwa tumekaa chini tukasema kwamba we want to kupartner tufanye nao kazi mpaka 2027 and beyond. Na kuna idea ilikuja kwamba kila mtu protect territory yake, na tushagundua kwamba watu wa UDA wataki zoning na sisi kama watu pia watu wa ODM pia tuko hapa tumekasirika sana. Kama wataki UDA wafanye zoning kwa area ya ODM, ilikuwa ni watu wa ODM tukia field candidates, hata sisi pia tutasema hivi, huwezi kuwa unatuambia kwamba zoning hakuna zoning. Kama hakuna zoning, zoning kose kuwa kwa hapa kwa president. Hata sisi kama watu wa ODM pia tutatoa president, because kama tunasema zoning ikuwa kwa ile stronghold ya ODM, UDA wasikuje na stronghold ya UDA ODM iende. Na kama nyinyi mtaki hiyo, kwani mtaka chama yetu ikufe? Hatuwezi kubali chama yetu pia ikufe, na tunasema hivi kama mwana ODM. That's why tumeitisha NDC 27, tunaenda huko na tunaenda kuongea mambo mingi sana. Na kama UDA wataka kuje na open mind, kama kuja na kuna kadi umeficha kwa meza, hiyo kadi tutatoa hiyo meza, tutatana tuangalie kadi yenu iko na nini, because kama mnaogopa nini zoning, hata sisi tunasema hivi basi, kama hutaki zoning, kila mtu aende kwa president basi, ndio tutakuwa kwa timu moja, lakini ODM pia itoe president. Kama tuna sahihi tunataka kuendorse Oburu Oginga Odinga akuwa president candidate wa ODM, ndio tuende kwa table, ndio hakuna kadi kuficha. Yes, hakuna haja tuambie hakuna zoning na kwa president tunataka tuache. Hapa hakuna hata kama president kama party leader Oburu Odinga hataki nini, hataki kuwa presidential candidate. Tunaletea hata Sifuna. Kama hiyo nitafanya muogope because Sifuna bado ni mwana ODM. Na watu wa UDA wache ni kukua wakora. Kama unakuja kwa hii table, tukua tu honest. Hizi kipindi mko nayo tumewaonea 18. Si mafala. Tuko rada sana. Hii mambo ya zoning utafanya kama mutaki hata ya zoning ya president hapa tunakuja kwa president. Hamwezi waambia bwana, sasa Oburu alisema tunataka hiyo power na hiyo power ndio tuko rada. UDA wameweza kudhihirisha tisha hapa vitu zingine ndogo ndogo kwamba watu wataki zoning ati waende tu kila mtu aende because ni friendly fire. Haya, hiyo friendly fire iko kama kwa president. Tuweke Sifuna kwa presidential candidate wa ODM. Tuone kama unasema ni friendly fire. Basi kama tuadibu kama mbaya mbaya bwana, tumezoea bwana, nyinyi ni wakora 44 kama sisi. So that's why sisi tunasema kama ODM is not a threat, but tumekuwa tukua na honest card. Si ati tunaongea hivi na mweka vitu kwa meza. Ikuwa on table tuseme kwamba zoning ifanywe kwa place ODM ikuwa ODM. Kati ya UDA tuwaachie UDA. Lakini hapo kuambia hatutaki zoning. Aha, hapana, tumewaonyesha 18. Mkikataa hizi mambo ya zoning, tutoe kila mtu akatoe candidate. Hata ya president pia tuachie mpaka running mate tuweke kila mtu. Yes, tunaweka Oburu Odinga kuwa presidential candidate, Sifuna kuwa running mate, nyinyi pia mkaa tu hivyo. President Ruto na Kindiki running mate. Yes, tukua kama team basi. Mtu akishinda tupatane kwa mbele. Lakini kama mnaogopa hiyo kadi ya zoning, hapo ndio tunaona. Because tunaona kama nyinyi si watu wa nini, si watu straightforward. Mkienda huko mnaongea hivi, tukuje kwa podium, kuna public podium. Na jana niliona pia president akasema kwamba yeye ako neutral. Na kama kwa sure boss asema atakuwa neutral mpaka atajitetea ODM zaidi, basi president ni sawa, umesema utajitetea basi. Kama hiyo zoning wanataka, wewe pia wacha sisi president, nyinyi mchukue running mate. So tunataka kuona tuonya UDA, they should mind their language. Wakiongea hivi mambo itakuwa sawa mzuri because bado tuko na uchungu because bado tulizika baba Raila Amolo Odinga huyu mwenye tulikuwa tumetrust. Hatuwezi wa trust nyinyi pia. So unless kama kuna kadi mufichi huko ndo tutawa trust, lakini kama kuna kadi mnaficha tutaenda mbele vile tunaenda. Kenya ni kubwa. Yes. So hamwezi kuwa mtaki mambo ya zoning na kuna tunataka tufanye kazi pamoja. Hiyo zoning kama hakuna hata kwa president, hata sisi tunaenda kutoa presidential candidate who is going to running mate nini party leader Oburu Odinga atakuwa presidential candidate yetu na deputy yake atakuwa Sifuna. Ndio tuangalie. Yes, hata nyinyi pia mkuje tu na Kindiki tupatane huko mbele kama mtaki mambo ya zoning. So that is the condition yetu kama wana ODM kwamba kama mtaki mambo ya zoning, presidential candidate yetu ni Oburu Odinga na running mate ni Sifuna. Tuangalie kama hiyo italeta nini. Thank you so much. May God bless you.